Fungua chuo cha chuo fulani, chuo hichi sisi tunafundisha bure, au chuo hichi sisi kiko hivi na hivi na hivi. Usifikiri wote wameamuliwa na Mungu kufanya hicho kitu. Wengine ni shetani amewaagiza, na vyuo hivyo ni vingi, ili wachawi waingie humo wajifunze Biblia waijue. Ndio maana unaona hata mitume na manabii wa uongo wanaijua Biblia vizuri. Unashangaa vipi kwamba huko wanafundishwa ili waijue Biblia, ili wanapoipotosha waipotoshe wakiwa wanaijua ilivyo, ili wasikosee sawa sawa na maelekezo watakayopewa. Kwa wanafundishwa Biblia ili wanapotushambulia sisi tuliookoka wajue wanatushambulia kupitia wapi. Ni sisi watumishi wa Mungu ambao hatutaki kujifunza. Sisemi uende kwenye madarasa ya kichawi ujifunze uchawi. Wako watu ambao Mungu aliwaokoa kwenye uchawi na uganga. Katika hao nao wanahubiri usiku na mchana mbinu za kishetani, mipango ya kishetani. Lakini tuna walokole wa ajabu. Anakuambia huwezi kaa ukamsikiliza mhubiri anayeongelea habari ya vitu vya shetani, eti alikuwa kwa wachawi, anaanza kutoa ushuhuda namna alivyokuwa anafanya kazi hizo. Hatuna muda wa kumsikiliza. Utasikilizaje vitu vya kishetani na wakati wewe ni mtumishi wa Mungu? Biblia yenyewe iko wazi, inaeleza ya kwamba ni mfalme yupi anayeweza kwenda kufanya vita asiyekaa chini akapiga hesabu ya jeshi alilo nalo na jeshi la mpinzani wake. Nini? Ni Yesu alikuwa anaongea maneno ya kwamba kabla hujafanya vita na shetani ni muhimu ujue ya kwamba huyu unayefanya naye vita alivyo. Ndio maana Biblia nayo imemwandika Ibilisi namna alivyo, tumjue namna alivyo. Sasa kuna kumjua Ibilisi ndani ya maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia, na kuna kumjua Ibilisi kwa mafunuo ambayo Roho wa Mungu anatupatia kupitia wale ambao walikuwa wanamtumikia au kwa Mungu kukufunulia kwa njia ya maono. Kuna kumjua kwa namna hiyo. Kwa ukisema kusoma tu kwenye Biblia yatosha kunifanya nijue, Biblia yenyewe haijaeleza mambo yote kuhusu Mungu. Ndio maana Roho wa Mungu ameletwa, anatufunulia na vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Kwenye Biblia hutakuta mstari unaosema bangi ni dhambi, lakini ukivuta bangi ni dhambi. Sasa hili haihitaji upekue kwenye Biblia ukute, bali Roho wa Mungu anatujulisha vitu ambavyo ilibidi viwepo lakini havikuandikwa. Kwa nini havikuandikwa? Ni kwa sababu vingeandikwa ulimwengu mzima usingetosha. Maana Biblia imesema hivi kwamba yako mambo mengine ambayo Yesu Kristo aliyafanya lakini hayakuandikwa. Kwa nini hayakuandikwa? Ni mengi kwa kiasi ambacho yangeandikwa tungechoka kuyasoma, kwa sababu hichi tu kitabu tulichonacho chenye vitabu 66 hii Biblia, si wote wamesoma na si vyote tunaweza kuvikariri. Kwa hiyo Mungu amechagua na akasema haya mengine sasa Roho wa Bwana atakapokuja atatutia katika kweli yote. Kwa ni muhimu pia kujua adui unayeshindana naye ili ujue anatokea wapi, ukabiliane naye vipi. Sasa basi, wanachokifanya ni kwamba wanatengeneza mitego ya dhambi, kwa sababu moja ya silaha itakayowafanya wakamilishe misheni zao juu ya Wakristo walio na Mungu halisi ni kutengeneza njia ya uovu. Hawa Wakristo wakigusa dhambi ili wajikute wako chini ya utawala wa giza, na shetani afanikiwe kuwapiga kiafya, afanikiwe kuwapiga kwenye ndoa, afanikiwe kuwapiga kwenye uchumi na maeneo mbalimbali. Sasa wanachokifanya ni lazima wasome Biblia inakuambia nini wewe uliyeokoka. Biblia inakuambia ufanye nini, Biblia inakukataza usifanye nini. Sasa wanachokifanya, mfano, wanataka kushambulia uchumi baada ya kujua umefanikiwa kiuchumi. Unisikilize, msikilize mtu wa Mungu. Wanachokifanya, wanaangalia Biblia inaongea nini kwa habari ya mafanikio. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata pakakosekana nafasi ya kuziweka. Anasema, nami kwa njia hiyo nitamkemea yeye alaye. Maanake Biblia inatujulisha ya kwamba kuna alaye, kuna adui aliye tayari kula uchumi wetu. Kuna adui aliyejiseti kuharibu uchumi wetu.
Sasa Mungu anasema atamkemea huyu adui muharibifu anayekula, anayeharibu. Lakini ili Mungu afanikiwe kumkemea, ni lazima huyu mtu atoe zaka kamili. Sasa ili shetani afanikiwe kuharibu uchumi wako, anakuzuia wewe usitoe hii zaka ili Mungu asimkemee. Akifanikiwa kukuzuia usitoe zaka, tayari ameshapata hati ya mashtaka. Anachokifanya sasa, kabla ya kuharibu uchumi wako, anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu. Ndio unasema pasta, shetani anaenda mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu kiko wazi. Mungu anamuuliza unatoka wapi? Shetani anambia katika kuzunguka zunguka huku na huku humo dunia. Maana Biblia inasema wakati wana wa Mungu wanaenda kujihuzurisha mbele za Mungu, naye shetani akaonekana katikati yao. Kwa hiyo Biblia inaposema ni mishtaki, anamaanisha kwamba kuna saa anapanda mbele za Mungu kutushtaki. Ndio maana nikakwambia mahakama ya kimungu na mahakama ya kishetani huwa vina mawasiliano. Shetani hafanyi uharibifu kwenye eneo fulani bila ruksa ya Mungu. Pasa Mungu anamruhusu afanye uharibifu? Ndio, kwa sababu wanadamu wamemkataa Mungu. Kwambia Mungu, huyu ni mtumishi wako, lakini tunataka kuharibu uchumi wake. Tunajua wewe unakemea wanaoharibu uchumi, lakini kigezo kinachotufanya tuharibu huyu mtu ni mwizi wa zaka. Kwa kosa la zaka huyu mtu amekosea. Ukisoma mstari wa 9, Biblia inasema ninyi mmelaaniwa kwa sababu mnanibia zaka na zabihu. Kwa hiyo anachokwenda anaambia Mungu, neno lako linasema walioiba zaka na zabihu wamelaaniwa. Sasa je, aliyelaaniwa anaweza kuwa na baraka ya Mungu? Jibu, hapana. Akishatoka hapo anakuja kufanya uharibifu. Unashangaa mtu anatembea barabarani mara kapoteza pesa, au anashangaa ndani kwake kumevunjwa, kila kitu kimeibiwa, uharibifu unatokea, biashara haiendi, wateja hamna, anapata hasara, anapika kama alikuwa anapika chakula, anashangaa sio chakula kiivi, amepika vibaya, wateja hawali, mwisho anafunga biashara kabisa, na alikuwa ameokoka, na akija analalamika kabisa, watumishi wa Mungu, hali yangu ni mbaya kabisa, Mungu amenyamaza wala hajanisaidia. Amesahau huyu mtu ameiba zaka, amempa shetani mlango. Atakutengenezea mazingira ya uzinzi, uingie kwenye uzinzi, uingie kwenye uongo, uingie kwenye dhuluma, uingie kwenye utapeli, ili apate mlango wa kutimiza alichokikusudia. Sasa basi, kwa nini nakufundisha somo hili? Nakufundisha ujue sababu ya uharibifu unaowapata wanadamu. Ni kwamba hakuna chochote kinachotokea kwenye maisha ya kibinadamu ambacho kimekuja tu automatically. Kuna mahali kuna dosari. Kuna vitu vibaya vinawapata watu kwa sababu watu wamejaribiwa na Mungu. Ni Mungu ameruhusu jaribu. Na Mungu anaporuhusu